Ni water dispenser moja twampatia mzee wetu Mzee Hassan ili aifikishe katika eneo la Tanzania, katika msikiti mmoja miongoni mwa misikiti iliyoko katika eneo kama hili. Kumbuka ya kwamba mzee wetu Mzee Hassan ni mmoja katika wale ambao huwa wanasaidia sana misikiti ile ambayo ina shida mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba Mzee Hassan, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mizigo yetu yote imefika kwa usalama kabisa. Boksi nne za tende kama unavyoona katika picha hii ya video. Hizi hapa boksi nne za tende na kiboksi cha juu ambacho kina Qur'ani, masuhafu na mashine yetu hii ya maji, yote hii imefika kwa usalama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na lile gunia ambalo lina nguo. Hivyo vifaa vyote vimefika sasa hivi, nimevipokea. Na kwa bahati nzuri uliniambia niulize harama, lakini harama ya kutoka huko Mombasa mpaka Tanga sijaipata, bali nimepata harama tu ya kutoka Tanga mpaka hapa Mwera. Mizigo hiyo yote ndani ya basi wamechaji shilingi 15,000. Na nimempigia Bwana Hemedi ili nipate kujua harama ya kutoka Mombasa mpaka Tanga, lakini bahati mbaya sijampata. Kwa hiyo hii harama ya shilingi 15,000 ni ya kutoka Tanga tu mpaka Mwera. Baadaye atakaponipa taarifa ya bei ambayo imetozwa mizigo hiyo kuja Tanga kutoka Mombasa, basi pia insha Allah nitakujulisha. Basi mimi nafikiri maagizo yote umeshanipa, ila tu maagizo ya mashafu sijapata, hukuniambia nifanyeje. Lakini najua kwamba hii mashine ya maji ya msikitini, gunia la nguo nitalifungua niangalie, nizipange vizuri kabisa, kesho niwape wale ambao wanahusika, wasiojiweza, mayatima, wazee, nao wapate kufurahi katika sikukuu hii ya mwezi mtukufu Ramadhani baada ya kumalizika. Na tende kama ulivyoniambia, nusu zitaingia msikitini na nusu watapewa wazee huko mitaani ambao hawaji msikitini katika kila msikiti. Basi mimi kwa hapa nikomee hapa tu kwa leo, tutafahamishana zaidi kile kitakachojiri mbele yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.